Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wacha nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Fred Ikana, mbunge wetu wa Shinyalu, Mheshimiwa Fred Ikana.
Boyanze, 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 boyanzi. Asante. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Rais William Ruto, sisi kama watu wa Shinyalu tuko na furaha tele kwa sababu jambo la hii barabara limekuwa kama kidonda sugu katika maisha ya watu wa Shinyalu, lakini leo umekuja kutuokoa. Watu wangu wamefurahi sana, na ni kwa sababu sisi tukiona hii barabara hatuoni tu barabara, sisi tunaona nafasi za ajira zikipatikana hapa Shinyalu. Tukiona hii barabara, Rais William Ruto, sisi tunaona wawekezaji wakija kuongezeka hapa Shinyalu. Tukiona hii kazi ambayo ya barabara ambayo imeanza hapa Shinyalu, Rais William Ruto, tunajua hata hali ya usalama itaimarika hapa. Tuko na furaha na tunazidi kukushukuru kwa ile kazi yote ingine ambayo umetufanyia, ikiwemo mpango wa stima ambayo inaendelea, ikiwemo mpango wa hii soko ambayo tayari procurement imekamilika, ikiwemo mpango wa hostels pale Sigalagala ambayo procurement tayari imekamilika, ikiwemo ile school bus ya Solio ambayo ulinipatia last week, nikakuja nikafikisha hapa Solio, na watu wa Solio wakafurahia, watu wa Shinyalu wakafurahia, kwa sababu wewe ni baba ambaye anatupenda, wewe ni baba ambaye unatudhamini. Lakini bandu banche musabire bendo, musabire bendo, banga wala musabire bendo. Mheshimiwa Rais, unajua mimi kama kijana yako mdogo kitinda mimba hapa Kakamega, hawa jamaa wameniambia kama mwana uli hokoro nije nikueleze, nikuombe mambo matatu tu ambayo tunaomba pia utusaidie. Tunapofungua hii barabara kutoka kiwanja ndege hapa Shinyalu mpaka Chepsonoi, tunaomba kwa sababu hii Shinyalu yetu ni kubwa na ilikuwa imebaki nyuma miaka mingi, tunakuomba pale Khayega, Shitochi mpaka Malemele mpaka kufika pale Shimanyiro, hapo pia utufungulie hiyo barabara ili iungane pamoja na ile ambayo inatoka pale Jamindas kwenda mpaka Lunza kule Butere. Mheshimiwa Rais, asante pia kwa ajili ya ile barabara ambayo tayari umepeana tenda ya kutoka pale Museno mpaka Shamakhokho. Mheshimiwa Rais, jambo la pili ni kuombe kwa unyenyekevu. Hii Shinyalu iko kama mara mbili kwa sababu kuna sehemu ya msitu ambayo inagawa hii Shinyalu. Kuna mandugu zetu pande ile ingine, pande ya Ileo Division. Mheshimiwa Rais, na kuomba kwa unyenyekevu kama kijana wako mdogo utuwezeshe kupata KMTC tuweke katika eneo la Ileo ili tuweze kuhakikisha Shinyalu inaenda mbele. Na la mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kuombe pia hapa shule nyingi ziko na shida ya miundo msingi, yani infrastructure. Ni kuombe tu kwa sababu wewe ni baba yetu, shule yetu hapa chini ya Shabwali, tafadhali tusaidie mambo ya infrastructure hapa Isukha Central. Shule yetu ya Lukango pale, tunakuomba infrastructure, Lukango iko Isukha South. Pale kwa mpaka wetu na sehemu ya Mgwen Nandi County kuna shule inaitwa Ikuyo Primary School. Hapo pia utusaidie ili na mimi niongeze na zile ambazo tunafanya na NGCDF, Shinyalu uende mbele. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, watu wa Isukha West pia wamenituma kwako, wameniambia lile jicho la upendo ambalo uliangalia nalo watu wa Solio na ukawapatia school bus. Hata shule yetu ya St. Joseph's Malemere Primary Secondary School pale Isukha West uwakumbuke Mheshimiwa Rais. Kwa hayo machache, nione kwa ishara ya mikono watu wa Shinyalu wangapi wanasema tutam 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 tutam. Asante sana, Mungu awabariki.
Nano ameniuliza